Kuhusu masuala ya upendo na ndoa, naogopa kwamba Wakristo wengi siku hizi wanatafuta ushauri kutoka kwa watu wasioamini. Na kusema ukweli, inaonekana wazi. Inaonekana kwenye migogoro, kutengana, unyanyasaji, viwango vya talaka na mapambano machungu ya ulezi wa watoto ambayo yanaweza kudumu kwa miaka mingi. Kama unataka kujua Mungu anasema nini kuhusu ndoa, 1 Wakorintho 7 ni mojawapo ya vifungu vya kina zaidi kuhusu mada hii, na sisi ni kuweka meli kwa ajili ya sura hii leo. Sasa Paulo anaandika hapa mwanzoni mwa sura ya 7 katika mstari wa kwanza, sasa kuhusu mambo yale mlioandika. Naam, sasa tusimame kwa muda. Ni dhahiri kanisa la Korintho lilikuwa limemwandikia Paulo maswali fulani kuhusu ndoa, mahusiano. Naam, hatuna orodha yao ya maswali waliomtumia. Tuna majibu ya Paulo tu hapa. Jibu lake linaonyesha kwamba watu kanisani walijiuliza kama ni sawa kubaki bila kuoa au kuolewa na kuishi maisha ya useja. Paulo anaandika katika mstari wa kwanza, ni vizuri kutokulala. Kwa maneno mengine, anachosema ni hakuna kitu kisichompendeza Mungu kuhusu kubaki bila kuoa au kuolewa. Asiyeoa au kuolewa anaweza kumheshimu Mungu sawa na aliyeoa au kuolewa. Na hilo ni jambo zuri kwa viongozi wa kanisa kukumbuka. Kwa njia, ninakumbuka mchungaji mmoja aliyemvunja moyo sana mwanamke mmoja asiyeolewa kwa kumwambia kwamba hakuwa amekamilika kiroho mpaka aolewe na kwamba anapaswa kujitahidi zaidi kutafuta mume. Sasa nadhani hiyo ingemaanisha Yesu hakuwa amekamilika kiroho au Mtume Paulo, kwa sababu walikuwa wanaume wasioa. Sikiliza, tusifanye watu wazima wasioa au kuolewa wajisikie kama raia wa daraja la pili kanisani. Tuwajumuishe na kuwadhamini kwa kile wanachochangia katika familia ya Mungu. Sasa, kwa sababu ya uasherati uliokithiri hapa katika mji wa Korintho, ndoa inaweza kuwa kinga nzuri kwa wale ambao Bwana amewaunganisha pamoja. Na Paulo anaandika hapa katika mstari wa pili, lakini kwa sababu ya majaribu ya uasherati, kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Paulo anaendelea kusema hapa kwamba mahusiano ya kimapenzi ndani ya ndoa ni zawadi na pia ni jukumu kwa kila mwenzi. Haipaswi kuzuiliwa isipokuwa kwa muda wa maombi ya makusudi au labda kwa sababu ya jukumu fulani la huduma. Sasa Paulo anaandika hapa katika mstari wa 7 kwamba ameridhika kabisa na kuwa mseja. Kwa kweli ni faida kwake kwa sababu ya huduma yake ya kusafiri, lakini anakiri wazi kwamba kuwa mseja na kuwa kwenye ndoa vyote ni vizuri. Kwa kweli hali zote mbili au hadhi katika maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hakuna hali iliyo bora kimaadili kuliko nyingine. Kwa kweli wapendwa, mfumo wa kidini unaolazimisha watu kuoa ni makosa, na dini inayowataka viongozi wake wabaki waseja pia ni matumizi mabaya ya Biblia kwa njia ya kusikitisha. Sasa hapa katika mstari wa 10, Paulo anaanza kutoa maelekezo kwa watu walio kwenye ndoa. Kwa urahisi, Paulo anasema kwamba Wakristo walio kwenye ndoa wanapaswa kubaki pamoja, na anaeleza kwamba hili ni jambo ambalo Bwana mwenyewe alisema wakati wa huduma yake. Mwenza anayejitenga bila sababu ya kibiblia anatakiwa abaki bila kuolewa au kuoa, lakini yule aliyeachwa yuko huru kuoa tena. Sasa hapa katika mstari wa 12 Paulo anazungumzia ndoa ambazo mmoja ni muumini na mwingine si muumini. Sasa Mkristo hapaswi kuoa au kuolewa na asiyeamini kama Paulo anavyosema baadaye hapa katika mstari wa 39. Lakini waumini wengi wamepuuza amri hii na wamejikuta wamefungwa nira isiyo sawa. Sasa vipi kuhusu watu walio kwenye ndoa ambapo mmoja wao anakuja kumwamini Kristo na basi mwingine habadiliki? Kuna swali ambalo wanajiuliza hapa kanisani.
Inaonekana watu katika kanisa la Korintho walijiuliza kama wanapaswa kuwataliki wenzi wao wasioamini na kuanza upya, yaani kuoa au kuolewa na Mkristo. Basi Paulo anajibu hapa katika mstari wa 13, kama mwanamke yeyote ana mume asiyeamini na anakubali kuishi naye, asimtaliki. Unaona, Mungu bado anawatambua kama wanandoa. Na sasa Paulo anatoa sababu nzuri kabisa kwa nini wanapaswa kubaki pamoja hapa katika mstari wa 14, kwa maana mume asiyeamini ametakaswa, yaani ametengwa kwa sababu ya mke wake, na mke asiyeamini ametakaswa kwa sababu ya mume wake. La sivyo, watoto wenu wangekuwa najisi, lakini sasa wao ni watakatifu. Kwa maneno mengine, kile ambacho Paulo anasema hapa ni kwamba mwenzi anayeamini analeta baraka za ushawishi wa kiungu ndani ya nyumba hiyo, na hilo linaitenga nyumba yao kuwa na baraka za kipekee kutokana na ushawishi wao wa kiroho. Hata hivyo, Paulo anaandika hapa katika mstari wa 15, lakini ikiwa mwenzi asiyeamini anaamua kuondoka, basi na iwe hivyo. Kwa maneno mengine, kama mwenzi asiyeamini hataki kuwa mwenzi mwaminifu na mwenye upendo katika ndoa, muumini, kama Paulo anavyoandika hapa, hafungwi tena. Unaweza kutafsiri hivi, hafungwi tena. Hivyo Mkristo hafungwi kuendeleza uhusiano huo, na basi talaka ingekuwa na uhalali wa kibiblia. Sasa hapa katika mistari ya 17 hadi mstari wa 24, Paulo anatoa kanuni pana ya kufuata na kimsingi anasema hivi: niseme hivi, pata kuridhika katika mahali ambapo Mungu amekuweka leo. Hii inamaanisha kwamba iwe umeoa au hujaoa, mwamini Bwana katika mapenzi yake kwa sura hii maalum ya maisha yako. Yeye ndiye mwandishi wa hadithi yako. Huenda akawa na sura mpya kwa ajili yako siku za usoni, lakini kwa sasa usijaribu kugeuza kurasa haraka sana, na usiandike toleo lako mwenyewe la kile unadhani kinapaswa kutokea. Sasa sehemu iliyobaki ya sura ya 7 inatoa mafundisho hapa kwa wale ambao hawajaolewa. Paulo anaanza katika mstari wa 25 akizungumza na walioposwa. Hilo ni neno la Kigiriki linalomaanisha bikira. Sasa Paulo anaonekana anajibu swali la kama mabikira wanapaswa kuolewa. Sasa kwa nini swali hili liliulizwa? Kwa kweli haieleweki kwetu leo, lakini Paulo anatoa sababu tatu kwa nini inaweza kuwa bora kubaki bikira, au kwa maneno mengine kubaki mseja. Anasema hapa katika mstari wa 26 kwamba mateso makali yanaweza kufanya iwe busara kubaki mseja. Pili, anaandika hapa katika mstari wa 29, wakati uliowekwa umekuwa mfupi sana. Kwa kweli Paulo anaamini kabisa kwamba Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa wakati wowote, na kwa maoni yake hakuna muda mwingi wa fungate, kwa kusema hivyo. Na tatu, Paulo anaeleza hapa katika mistari ya 32 hadi 35 kwamba itakuwa sawa kabisa kama mtu atabaki mseja ili aweze kujikita kwenye huduma ngumu au hata hatari. Sasa tena, wapendwa, muwe waangalifu hapa. Paulo si dhidi ya kuunganisha ndoa na huduma. Kwa kweli, kuwa kwenye ndoa kunaweza kuwa faida kubwa katika kumtumikia Bwana, na mimi binafsi siwezi kufikiria huduma yangu kwa miaka yote bila msaada wa mke wangu. Paulo anakuwa mkweli tu kwa kuwakumbusha watu wazima wasiooa au kuolewa kwamba ndoa inaleta majukumu na hawawezi kupuuza majukumu yao kwa familia kwa sababu tu wanahusika kwenye huduma. Ninawajua wanaume ambao walionekana kufanikiwa kwenye huduma lakini walishindwa kama waume na baba. Sasa kisha Paulo anaandika hapa katika mistari ya 36 hadi 38, anaandika kuhusu wazazi na hasa anaandika kwa baba wa vijana ambao wako katika umri wa kawaida wa kuoa au kuolewa.
Sasa desturi ya kitamaduni ilikuwa kwamba ndoa zinapangwa kati ya baba, hivyo swali ambalo Paulo huenda aliulizwa lilikuwa kitu kama, je, wazazi wa Kristo wanapaswa kupanga ndoa za binti zao? Basi kimsingi kanuni zile zile zinatumika hapa. Paulo anafikiri kwamba kubaki bila kuoa au kuolewa ni bora kwa sasa kutokana na mateso yanayoongezeka dhidi ya kanisa, lakini anaweka wazi kwamba hakuna ndoa wala ubikira ulio bora zaidi. Chaguo lolote linaweza kuwa jema. Chaguo lolote linaweza kuwa katika mapenzi ya Mungu. Sasa hatimaye Paulo anaandika hapa kwa wajane katika mstari wa 39, mke amefungwa na mumewe maadamu anaishi, lakini ikiwa mumewe amekufa, yuko huru kuolewa na yeyote amtakaye, lakini tu katika Bwana. Basi ni wazi kwamba wajane wa Korintho walikuwa wanajiuliza kama wanaweza kuolewa zaidi ya mara moja. Paulo anaweka wazi kwamba wako huru kuolewa tena. Basi kuna taarifa nyingi katika sura hii na tumeipitia kwa haraka kiasi, lakini hebu niifupishe kwa kanuni tatu rahisi. Kwanza, ndoa na kuwa mseja vyote ni vizuri machoni pa Mungu. Kuwa mkweli katika chaguo lako na pia katika muda wako unapomsubiri Mungu kwa hekima. Pili, ndoa inapaswa kuwa ya kudumu isipokuwa mwenzi mwingine hataki tena kuendelea na ndoa au anaishi kwa namna inayoonyesha hana tena dhamira ya kudumu katika ndoa hiyo. Katika hali hizo, talaka na kuoa au kuolewa tena vinaruhusiwa na Bwana. Tatu, lengo letu maishani halipaswi kuwa kuoa au kuolewa au kubaki mseja. Lengo letu maishani ni kutembea na Kristo na kumruhusu atutumie kuendeleza Injili, kumtukuza yeye, kujenga kanisa na kufanya wanafunzi, na hilo linaweza kutokea iwe umeoa, umeolewa au uko mseja. Naam, hata wakati ujao wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.